Sana mtazamaji wa Mashushu TV, the brand of East Africa. Leo bwana, tumetembelea maeneo ya Madafu Ukonga hapa kwa shabiki kindakindaki wa Dar es Salaam Young Africans, anafahamika kama Mzee wa Mashuka. Kajichukulia umaarufu zaidi kutokana na namna ambavyo amekuwa akionekana shuka lake na vitu kama hivyo, na tutakwenda kuzungumza naye mambo kadha kadha kuelekea dabi ya Kariakoo ambayo itafanyika tarehe 5 siku ya Jumapili Benjamin Mkapa, lakini pia na mengine mengi kuhusiana na ushabiki wake na vitu kama hivyo. Karibu sana uweze kusikia yale ambayo anakwenda kuyazungumza. Bwana, karibu sana.
Mambo vipi?
Bwana, safi.
Kwema.
Asante, kwema bwana.
Karibuni.
Leo tumekuvamia kwako hapa tuweze kuzungumza kuelekea Kariakoo Derby siku ya Jumapili.
Ni jambo jema.
Ndio. Bwana, unajua kwa mtu ambaye akufahamu angependa kufahamu wewe kama shabiki wa Yanga ni lini hasa ulianza kufuatilia ukawa mnazi kabisa kindakindaki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans mpaka hapo ulipofikia na hivi sasa media zinakufuata pamoja na usika wako ambao uko nao kwa hivi sasa, ilikuwaje? Yaani nini hasa historia? Tupe historia kidogo kuhusiana na wewe kuwa shabiki wa Dar es Salaam Young Africans.
Mimi naweza nikasema mimi ni shabiki na mwanachama wa Yanga Afrika na nilikuwa kindakindaki toka kipindi kirefu, ila lakini nimekuja nimeanza kufahamika sana sana mechi ya Simba na Yanga tuliopigwa goli 2, ambao mpaka leo huwa nikilala huwa naiota usiku. Kwa kweli, kusema na ukweli, ile mechi ndo nimeanza kufahamika kwa sababu ni siku ambao kwamba nilibuni kwenda na kitu changu binafsi tofauti na wengine, ambao nilianza kwenda na shuka uwanjani, ambao ndo siku hiyo mara ya kwanza kwenda na shuka uwanjani alafu naenda kupigwa goli 2. Kwa yani kusema na ukweli, kwanza niliwaza mambo mengi sana. Niliwaza je, shuka ndo limeleta shida au sijui ni nini au sijui, lakini dakika ya mwisho nikaja nikajipa moyo. Kwa hiyo toka na hapo nikaanza kidogo, lakini nimekuja kufahamika zaidi na zaidi nilipotabiri Max anashinda goli 5 na anafunga goli la kwanza na la mwisho. Hapo ndo nimekuja kupata jina mpaka watu kuanza kujua kwamba mzee wa mashuka kumbe ni yuko katika design hii hapa, na ni tu natakuwa tujue historia yake. Wengi walienda Nasa Mashushu alikuwa ndo mtu wa kwanza kufika nyumbani kuja kupata historia yangu.
Okay, tuachane na utabiri, twende kwanza kwenye uhusika. Ulikaa ukafikiria nikivaa shuka nani, ilikuwa dhima ama sababu yako ya kuwa na uhusika huo ilikuwa ni nini haswa? Nini ambacho kilikukuta kwenye kichwa chako mpaka ukaamua sasa nichukue shuka niwe naenda hivi na nini na vitu kama hivyo? Ilikuwaje? Tunataka kufahamu ilikuwaje?
Hapana, mimi nilitengeneza mashuka yangu haya kwa ajili ya ndani kwangu, ila kuna shabiki mmoja kindakindaki ndo alikuja kanipa wazo la kwenda na shuka uwanjani kwamba niwe nitafute kitu tofauti cha kwenda nacho uwanjani, kwa sababu tokena na yaani, ndo maana nasema hivi, mimi nilikuwa ni shabiki na uwanjani huwa sikosi, mimi ni mwanachama kabisa, lakini nimekuja kuanza kupata tofauti rafiki yangu alivyokuja kunishawishi kwamba mimi nianze kwenda na shuka. Na maana nasema mara ya kwanza kwenda na shuka uwanjani ilikuwa ni mechi ya Simba na Yanga, tunapigwa goli 2. Pale ndo ilikuwa mara ya kwanza. Baada na imani unamjua vizuri sana shabiki Lialia Mwalimu Yanga ndo alinipa ushauri huo.
Ilikuwa bahati mbaya sana. Swala la utabiri, wewe kutabiri na vitu kama hivyo, ni kweli una huo uwezo wa kutabiri ama ni sehemu tu ya ushabiki kwenye kuongeza chachu ya ushabiki wa mpira?
Pamoja na kusema kwamba kuongeza chachu ya mpira, pia vile vile mimi huwa natabiri vitu vingi. Tuna mara sio mara ya kwanza wala mara ya pili. Nakumbuka hata ukifuatilia nani video za nyuma huko mechi ya Azam, napo nimewaambia watu nikasema kwamba ni goli 2, ila kuna kitu wakikosea kitakuwa goli 3. Na ikawa hivyo, kuna kitu walikikosea kweli zikawa goli 3. Lakini sio kusema kwamba nimeanza jana wala juzi, hapana. Mimi nimeanza muda mrefu, sema kwa sababu nilikuwa stoki hewani. Ni muda mrefu tu bwana sema, na lakini nilikuwa sijapata nini umaarufu ule wa kutoka hewani, ila nimekuja kuanza kupata umaarufu wa kutoka hewani baada ya kumtabiria Max Nzengeli ndo kuwa mfungaji wa magoli 2, na nilisema kwamba atafunga, yani goli ni 5, baada ya hizi 5 zikitoa tofauti itakuwa soza kwangu, ila ikiwa ni chini hapo napo itakuwa soza kwangu. Kwa hiyo kinachofuata hapo ni Max natafanya kitu, atafunga goli la kwanza na la mwisho, na ikawa hivyo.
Ni vitu gani unavitizama? Yaani kwa nini unakuwa unajiaminisha kwamba utabiri wako ni utakuwa hivyo kama ambavyo umesema ulitabiri utabiri wa Azam Kwamba atapoteza ama atafungwa, na ukasema kuna vitu atavikosea. Ni vitu gani ambavyo uliona atavikosea na vikakupa uhalali wa wewe kusema kuwa atapoteza mechi?
Mimi bahati nzuri mimi wanakuwa na darubini yangu hii hapa, hii ndio huwa inanipa mwangaza kila kitu. Yaani mimi wewe ikifika kwa mfano kama hivi, yani hapa ndo naingia mzigoni kamili kuanza kuwatazama wanafanya nini. Kwa hiyo nikishajua wanafanya nini, mimi najua tunaenda na najua naenda na staili gani kwa ajili ya kwenda kupata ushindi. Kwa hiyo hii darubini ndio inanipa mwanga kila kitu. Yaani hapa nikiangalia najua kabisa kwamba Azam wanafanya hivi, nikiangalia najua Simba wanafanya. Kila timu ambayo tunacheza nayo lazima niangalie kwamba wanafanya kitu gani na watafanya kitu gani na tunafanyaje ili tuweze kupata ushindi. Ndio inavyokuwa.
Vipi kuhusu hiyo tasbihi na ina uhusiano gani na utabiri wako pamoja na hiyo darubini?
Sisi Yanga huwa tunasema kwamba sisi huwa tunakuwa tuna imani na sala. Sisi tunasema kwamba tunamwabudu sana Mwenyezi Mungu kuliko kitu kingine. Kwa hiyo ndio maana huwa tunafanikiwa zaidi. Hii tasbihi ni kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie, atupe mafanikio mazuri na ushindi mzuri na tuweze kufanyaje kuchukua ubingwa. Kwa hiyo ndio hii tasbihi inafanya kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu. Sio kusema kwamba ina mahusiano yote, ni kumwomba Mwenyezi Mungu. Sisi Yanga tuna imani ya Mwenyezi Mungu. Sisi hatuna imani nyingine tofauti na Mwenyezi Mungu.
Kuelekea dabi ya Kariakoo, kunakuwa na kumbukumbu nyingi sana ambazo toka uanze kushabikia mpira huenda umekutana nazo, zingine za kuvunja moyo, zingine za kufurahisha na vitu kama hivyo. Ni kumbukumbu gani ambayo unaikumbuka haswa inapokuja swala la dabi ya Kariakoo, Simba na Yanga?
Yaani ambao si hapo kwamba naikumbuka na sije kuisahau ni ya goli mbili. Yaani ile pale ndo naikumbuka mpaka kesho.
Ya juzi kati hapo.
Ya juzi kati ile pale ndo nikivunja mwiko na imani ndo kwamba nitaanza kuisahau, lakini mpaka sasa hivi siwezi kuisahau, na ndo maana mpaka nafanya namuomba Mwenyezi Mungu kwa udi na uvumba, yani Jumapili mimi niibuke na ushindi. Na ushindi utakopatikanika, yani utaamuliwa na watu hao watatu tu. Yaani ushindi utaamuliwa na watu watatu, Maxi, Aziz Ki na Pacome. Hao watu ndo watakaoamua mechi.
Okay. Tutarudi kwenye kikosi na kwa nini unasema wataamua mechi. Maybe unaweza kuwa na sababu zako binafsi ambazo zinakufanya wewe uamini kuwa Maxi Pacome ndo watakwenda kuamua mechi ya Jumapili. Na kwenye historia ya dabi kumekuwa hakuna uhakika wa timu yoyote kushinda kwa sababu imekuwa ikija tofauti unavyofikiria, lakini ni tofauti ambavyo inavyokuwa. Je, unaamini sana kwenye ushirikina kwenye mechi hizi za Simba na Yanga ama unaamini kwenye uwezo wa timu husika zaidi? Wewe unaamini nini kati ya hivi viwili?
Mimi sijui kama wengine wanatumia ushirikina, na kama wanatumia ushirikina, na ndio maana nikatanguliza kwamba sisi wana Yanga sisi tunamtegemea Mwenyezi Mungu. Sisi haya mambo mengine mimi sisi watu yaangalii. Kama yapo, kama wanakuja nayo mambo, maana sisi watu tunamtumia. Ndio maana kwamba wao wenyewe ukiangalia historia za nyuma, kuna mtu mmoja shehe alikuwa anahojiwa kama sio msimu huu, msimu uliopita, akasema kwamba ukitaka kuifunga Yanga lazima uende na heshima. Usipoenda na heshima Yanga uifunga. Akataja kabisa akasema kuna mechi moja tulipewa upupu, tulipewa majivu fulani hivi tukayashika mkononi, kila mmoja akapewa. Akasema kwamba mtakapoingia uwanjani kila mmoja atamrushia mchezaji ambaye yuko naye. Na lakini tulivyo watu wakasema baada ya mkiwarushia wataanza kuwashwa. Baada ya hapo kwa na mtawafunga magoli mengi. Akasema tuliwatupia upupu lakini na bado walitufunga. Kwa hiyo kuanzia na hapo, kwa sababu kwamba mnapotaka kukutana na Yanga uende kwa nidhamu na taadhima kwamba hawa sio walele mama. Yaani Yanga hata uwe vipi, hata ufanyeje. Na ndio maana kwenzewe mpaka sasa hivi msemaji wao kashaanza kukili kusema kwamba Yanga ni timu bora, timu ambayo ina wachezaji wanaojituma ambao hawakati tamaa mpaka wahakikishe yani limefika mwisho.
Kwa nini unasema ukiwa unacheza na Yanga, kwa nini usiseme ukiwa unacheza na Simba lazima uende na umakini? Kwa sababu takwimu za hivi karibuni, mechi ya mwisho kucheza na Yanga, kucheza na Simba, Yanga ilipoteza. Kwa nini unasema Yanga na sio Simba lazima uwe makini unapokwenda kucheza nayo?
Kwa sababu na kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu katika timu ambayo imefungwa mara nyingi na Yanga, yani tuseme timu kibonde duniani iliyofungwa na Yanga mara nyingi ni Simba. Lazima ndio maana niseme hivyo kwamba wao yani natakuwa waje kwa wana kwa sema kwa tunabidi tuende kwa tahadhari. Bila kwenda kwa tahadhari tunaweza tukaumbuka. Na ndio maana sasa hivi wanakili wao kwamba timu ya Yanga iko vizuri. Iko vizuri kabisa, hako tusiende kilele mama. Msemaji wao kasema, nadhani wenyewe mashahidi. Kwa hiyo ina maana kwamba ule mwanya wanaotupa nguvu sisi ndio tunaenda kuutumia kwa ajili ya kwenda kuchukua ushindi.
Lakini tumemwona coach wa Dar es Salaam Young Africans karibia mechi zote kuanzia mechi za African Football League, kuanzia mechi za ligi, Simba anacheza na Ihefu, amehudhuria kutizama namna Simba inavyocheza. Unafikiri anaihofia zaidi Simba ama unafikiri kwa sababu gani alikuwa anakwenda kutizama mechi hizo za Simba za ligi pamoja na za African Football League?
Hapana, huo ndo ukubwa wa kocha. Duniani kote kocha anapokutana na timu pinzani lazima aenda kaishuhudie kwamba inafanya kitu gani. Ujue ukishakuwa kocha unakuwa na taaluma nyingi. Na imani kwamba sio Tanzania tu, sio Gamondi tu peke yake. Kwa Tanzania hiyo inaweza ikasema ni Gamondi. Hasa tuseme kwamba makocha wanaopita Yanga ndio wanafanya kitu kama hicho, kwenda kuangalia mtu anayekutana naye natakuwa kwamba, kwa sababu ndio maana alienda kaangalia ile mechi na Al Ahly, alienda kuangalia kwa sababu Al Ahly tunakutana naye. Kwa lazima waangalie kwamba wana udhaifu sehemu gani, wana ubora sehemu gani, na ukitaka kuwabani natakuwa wakabie sehemu gani. Kwa hiyo ndio maana akaenda kaangalia. Sio kusema kwamba ameenda kuangalia, ameenda kuangalia zote mbili kwa sababu zote ni timu ambazo tunakutana nazo. Kwa hiyo lazima angalie duniani kote, hata ukikuta kule Arsenal, Man City, Manchester, sijui nani, ama kocha wa Man City akiona anaenda kukutana na Manchester, lazima atafute mechi yoyote ambayo inacheza karibuni aende kaiangalie. Sio kwa Yanga tu peke yake, na makocha wa Yanga ndio wana faili kubwa sana ya kwenda kuangalia mechi zao, na ndio maana watu wanafanikiwa kwa jambo hilo, kwa sababu tayari akawa shamsoma mpinzani wake kwamba yuko vipi, japokuwa anajitapa anasema kwamba oh, sisi tunamwalika aje hata mazoezini. Yaani mazoezini hakuwezi kumpa mtu chachu ya kusema kwamba uweze kummaintain wapi ili uweze kupata ushindi. Mechi ndio inaamua kwamba hapa huyu mtu ana ubovu hapa, huyu mtu ana ubovu hapa, huyu mtu ana mzuri hapa. Kwa hiyo akishapata nani ya mechi ile pale ndio unakuwa unajua unaingia na mfumo gani. Kwa hiyo ile pale ndo ukubwa wa kocha ambaye inatakiwa autumie kocha anapokuwa anafundisha na timu nyingine yoyote. Robertinho hawezi kufanya kitu kile kwa